Wameweka nadhiri kwa ajili ya sadaka ya tehama. Wowote wale waliopokea kadi, waliopokea fomu, walioweka pledges kwa kuweka nadhiri kwa njia ya simu ndani na nje ya nchi, mataifa yote duniani. Natumia fursa hii kuwaomba kukamilisha sadaka zao za nadhiri ili tuweze kukamilisha baadhi ya kazi nyingine ambazo zimebakia. Kwa hivyo ninawakaribisha na nawahimiza sana, tafadhali hakikisha unatimiza nadhiri yako ili tuweze kukamilisha kazi ya maboresho ya ibada na maboresho ya kuhubiri Injili. Lakini huu ni mpango mkakati wa kwanza wa dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani katika kubuni njia mbalimbali za kuimarisha kuhubiri Injili katika njia sahihi na katika neno la Mungu linalohubiriwa kwa usahihi wake. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Lakini nitumie fursa hii kukumbusha juu ya maombi yetu. Leo ni siku ya 29 ya maombi yetu ya kufunga, na watu wengi tumeendelea kuomba, kila mtu kwa namna yake na kila mtu na mzigo ule aliokuwa nao, na ni maombi ya dunia nzima. Na tunahitimisha tarehe 14 Ijumaa ile ijayo, Ijumaa ile nyingine ya tarehe 14 ambayo tutahitimisha kwa maombi maalum na sadaka maalum ya shukrani, lakini pia kwa ibada ya sakramenti ya meza ya Bwana. Natumia fursa hii kualika wale wote wanaoisikia sauti hii kwa njia ya radio online, TV online, radio yetu ya diocese ambayo inarusha matangazo yake moja kwa moja. Naomba tafadhali sana uweze kushirikiana pamoja nasi katika ibada hiyo. Ibada itaanza saa 12 jioni. Tutakuwa na maombi maalum kabisa. Kama nilivyosema, tunavuka mwaka huu kwa maombi ili turuhusu wale wanaosafiri kwa Christmas waweze kusafiri kupata nafasi angalau ya wiki 2 mpaka 3 za kuwa na faragha binafsi kwa ajili ya mwaka 2019 na kuweka program mbalimbali. Lakini pia tutakuwa na wachungaji wengi, tuna takribani kukaribia kupata au kushiriki pamoja na wachungaji karibu 20 ambao tutashirikiana pamoja nao hapa. Lakini pia hawa wachungaji watapata nafasi ya kuweka mikono ya baraka kwa wale watakaohitaji kubarikiwa na hawa wachungaji, watumishi wa Bwana na makuhani wa Mungu aliye juu, ili pia Mungu akupe baraka za Christmas, lakini kujiandaa kwa maono na ukombozi wa kifikra wa mwaka 2019. Ninaomba na nakusihi wakaribishe ndugu jamaa na marafiki walioko mikoani wenye access ya kufika hapa. Ninajua kuna ndugu zetu wengine ambao wametupigia simu, watatoka Nairobi Kenya, wanatoka Uganda, wengine watatoka Kigali, na tuna wachache wanaotoka Zambia na Zimbabwe. Kwa hivyo ninawakaribisha sana wale wengine, na wengine wanaokuja kwa Christmas imebidi waongeze, wanaotoka Marekani na Uingereza, wengine kutoka Dubai, na wengine wanaofanya kazi huko Falme za Kiarabu, ambao tutashirikiana nao katika maombi haya. Kwa hiyo nakuomba tafadhali jiandae vizuri, weka kwenye mpango kazi wako na ratiba yako, na tafadhali jiandae kiroho na ujiandae na kuiombea ibada hiyo ya tarehe 14. Itakuwa ibada kubwa sana, na kuomba tafadhali sana uweze kujiandaa. Na mwinjilisti Henry atatuandalia wale wachache, tutakuwa na tarumbeta chache tu, bado hatujaweza kufikia kufungua zile 70, lakini angalau tarumbeta 40 hazitakosekana hapa kupigwa siku hiyo. Haleluya, amen. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika ibada hiyo ya siku hiyo ya tarehe 14 ya mwezi wa 12. Wangapi wameelewa? Alafu tupungiane mikono tena kama umeelewa, na utakuwa mwinjilisti pamoja nami kutumia simu yako kualika watu, kualika marafiki, kuialika familia yako. Tafadhali hakikisha kwamba unashiriki pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Oh my God. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka mlango wa 13. Kitabu cha Luka mlango wa 13, tasoma mstari wa 31 mpaka wa 35. Kitabu cha Luka mlango wa 13, Luka mlango wa 13 mstari wa 31 mpaka wa 45. Luka 13 31 mpaka 45. Luka 13 31 mpaka 35. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kanisa linaloamini Biblia liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: saa ile ile Mafarisayo kadhaa, saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea Yesu wakamwambia Yesu, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, nendeni mkamwambie yule mbweha, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Siku ya tatu nakamilika. Siku ya tatu nakamilika. Na mimi nakuombea kwenye maisha yako, uwe na siku ya tatu katika maisha yako. Uwe na siku ya tatu ya kukukamilisha kuwa a better you. Hallelujah. Siku ya tatu nakamilika. Siku ya tatu nakamilika. Pamoja na hayo, imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii aangamie nje ya Yerusalemu. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Angalia, mmeachiwa nyumba yenu. Nami nawaambia, hamtaniona tena kamwe kabisa, hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Andiko letu la pili ni katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Fungua pamoja nami Wimbo Ulio Bora mlango wa pili mstari wa 15. Wimbo Ulio Bora mlango wa pili mstari wa 15. Wimbo Ulio Bora mlango wa pili mstari wa 15, Biblia inasema hivi: tukamatieni mbweha wale mbweha wadogo waharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Tukamatieni mbweha, tukamatieni mbweha wale mbweha wadogo, wale mbweha wadogo waharibuo mizabibu, waharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Na andiko la mwisho jioni ya leo ni kutoka kitabu cha Waebrania mlango wa 13 na ule mstari wa 24. Waebrania 12, Waebrania 12:24. Waebrania 12:24. Kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Amen. Na tutulie tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako Mfalme.
Nasi tunakuabudu, tunakuinamia, tunakusujudia. Asante kwa ajili ya jioni ya leo na asante kwa ajili ya uwepo wako katikati ya ibada hii. Baba, tazama watu wote dunia nzima wanaisikia sauti hii, e Bwana, ukanitumie mimi niliye mnyonge na dhaifu kwa neema, unistahilishe e Bwana kwa haki yako peke yako. Haki ya Mungu ikanikutanishe na mbingu za mbingu jioni ya leo, na ukaseme na watoto wako Mfalme, kila mahali ambako watoto wako wanaisikia sauti hii, ruhusu damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Nasi tunazivunja hila na kazi mbovu za adui shetani, roho ya mpinga Kristo, maagano ya kipepo, hekima yote ya kuzimu, tunang'oa mapando yote ya kuzimu na uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho ya bumbuazi na wazimu na ujinga na kila kitu kinachosema mabaya, kinyume chochote kinachosema katika maisha yetu, kwa damu ya Yesu Kristo na ikanyamaze kimya, iwe ni laana au magonjwa au mateso au huzuni au mawazo mabaya au kukata tamaa au kelele za nafsi, na zikanyamaze kimya na vikanyamazishwe kimya kwa damu ya Yesu inenayo mema. Weka utulivu ndani ya nafsi zetu, e Bwana, wakati huu tunapoisikia sauti yako na neno lako Mfalme. Hata wale wanaotusikia kwa njia ya radio na YouTube, Bwana uonekane katika maisha yetu. Utubarikie sasa na daima, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, saa imefika tena tunapoendelea na semina yetu nzuri ambayo tumekuwa nayo asubuhi. Mchungaji Kalipi amehubiri na kufundisha, na jioni pia nimekuwa nikifundisha. Mabibi na mabwana, tuna semina inayosema kuomba na kufikiri, praying and thinking. Na tuna neno kuu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani na si mawazo ya mabaya, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Na tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa akisema nasi sana katika kichwa chetu tunachoendelea nacho na hoja ya kitheolojia tunaposema become a better you, become a better you. Na hapa tunazungumza from past to peace, from past to peace. Na ninaomba sana siku ya Ijumaa tutakuwa na testimony, na ni siku ya pekee sana Ijumaa hii. Tutakuwa na testimony inayohusiana na maisha ya watu ambao wametoka from past to peace, from past to peace, from past to peace and how to become a better you. Na ninakuomba sana usipange kukosa siku ya Ijumaa kesho kutwa. Lakini nataka kuzungumza kidogo hapa jioni ya leo kwamba namna gani unaweza ukatoka zamani zako mbaya, zamani zako nzuri, na safari yako from past to peace. Jioni ya leo tuna kichwa kidogo kinachotufundisha namna gani naweza kuwa a better me, au namna gani unaweza ukawa ukabecome a better you. Na hapa pana hoja ya msingi: usisikilize sauti za mbweha kwenye maisha yako. Usisikilize sauti za mbweha. Do not listen the bad or accused voices. Do not listen the bad or accused voices. Mabibi na mabwana, katika maisha na katika safari ya kubadilika kwenye life changing process, unapoanza kufanya maamuzi ya ukombozi wa kifikra, kitu ambacho utakutana nacho ni sauti za kukatisha tamaa. Ndani ya nafsi yako kuna kelele kwa sababu ya asili na mahali ulikotokea na namna ambavyo pengine kuna malaana yanayosema mabaya.
Kuna tabia na hulka za kikabila, hulka za nchi, hulka za ukanda, kama hulka za Kiafrika. Hizo ni changamoto zilizofungwa kwenye mifupa na nyama na mishipa, kulingana na nyumba ulikotokea, kulingana na bloodline. Tunasema wakati mwingine bloodline of your family, there are some resistance. Kuna familia ambazo zina highest resistance na nyingine zina lowest resistance. Ndio maana unaweza ukawa watu ni wale wale na uwanjani watu wanacheza mpira wale wale, lakini kuna ambao wanaibuka star. Ni kwa sababu wamepunguza kwa kiwango kikubwa ukinzani wa asili unaokaa ndani yao kulingana na family blood au bloodline of your family. Na hasa tunapozungumza juu ya laini ya damu au ukoo na muunganiko wa asili ya Kiafrika, tunazungumza katika sura na taswira kubwa zaidi. Na mimi ninaomba unisikilize na unielewe sawasawa. Tunapozungumza juu ya how to become a better you na from past to peace, namna gani unaweza ukaanza safari na ukatembea na ukafika kwenye malengo yako kulingana na namna ambavyo Mungu anakuwazia mawazo ya amani katika maisha yako. Mara nyingi nimerudia tena kusema kuna highest resistance. Inawezekana ukawa na high resistance ambayo imefungwa kwenye mifupa na nyama na utashi wako na hauwezi kusonga mbele. Na kikubwa zaidi kinachotokana na ile upinzani wa ndani ambao upo ni kwa sababu ya masauti ambayo unayasikia kutoka ndani. Na hizo sauti sisi wa theolojia tunaziita ni sauti za mbweha. Na mbweha ni aina ya mbwa ambao wako porini, si wa kufugwa na mwanadamu. Na hawa mbweha wana tabia ya kupiga kelele sana bila sababu. Mtu akitupa jiwe, mbweha anapiga kelele. Huko porini, watu ambao wametembea kwenye mambuga ya wanyama au waliokaa maeneo ya porini huko na wamesikia zaidi ya mara nyingi kelele za mbweha. Ni aina ya mbwa ambao mbwa walioko nyumbani au wanaofugwa kama wa polisi ni mbwa wenye discipline. Lakini mbwa walioko hata nyumbani kwako ni mbwa ambaye anaweza akabweka kwa sababu tu kuna majambazi au kuna wageni ambao wamekuja na harufu ile inawasababisha watoe taarifa. Sivyo walivyo aina ya mbweha ambao kwa Kiingereza wanaitwa fox. Hawa wanapiga kelele for nothing. Hawana malengo katika kelele yao na hawaachi kupiga kelele, na chochote kinachotokea kwao wao ni kelele tu. Akipita mnyama kwa mshindo wanapiga kelele, wakiona moto wanapiga kelele, wakiona moshi wanapiga kelele. Kwa hiyo sauti ya mbweha hauwezi kuiweka kwenye level moja na aina ya mbwa wanaofugwa au wa polisi. Ni speechless. Yani ni kelele zisizokuwa na maana. Lakini kila kitu ambacho kinatokea mbele ya macho ya mbweha au kwenye hisia ya mbweha, lazima mbweha wapige kelele. Na ndipo tunapozungumza katika kichwa chetu hapa, tunaposema usisikilize sauti za mbweha. Usije ukaruhusu sauti za mbweha, bad voices, accused voices ambazo zinasema na moyo wako. Na mara nyingi kila mara unapokuwa na new idea, ujue kwa hakika mbweha wanakuja kushambulia hiyo idea, na utasikia makelele mengi yakitokea ama ndani yako binafsi kulingana na family blood au line blood ulikotokea au mazingira ambayo umeishi, na hasa yale maneno ya kukatisha tamaa. Hautaweza, haiwezi kutokea. Usiige, usifikiri inawezekana kwa kila mtu. Kama fulani aliweza, wewe hutaweza. Ukikazana ukiweza, wale wanaokuzingira nasema wala sio baraka za Mungu, huyo ni Freemason. Punga mkono wako pamoja nami. Ukajitahidi zaidi, kama ni mdada, basi wanasema umehongwa. Unaweza ukatafutiwa na jina la mume wa mtu kwamba ndiye amekuhonga, kwa sababu hao ni mbweha tu.
Na hawakosekani kwenye jamii ya watu. Ndicho hicho ambacho tunasema how to become a better you. Stop to listen accused voices, criticism ambazo unaweza ukakutana nazo, maneno ya watu na mawazo ya watu. Tena kimbia katika mbio zako. Haleluya. Nenda katika mbio zako. Wazo ambalo umeanzisha, tafadhali na kuomba uende katika mbio zako. Usisubiri wala kusikiliza, wawe ni marafiki, wawe ni watu wa karibu na wewe ambao wanakuambia maneno ya kukatisha tamaa. Mimi nachoongea leo hapa ni maneno ya kukatisha tamaa na kukuondoa kwenye malengo ambayo Mungu ameyaweka, kukuondoa kwenye yale mawazo ya Mungu ambayo Mungu anakuwazia. Na kila mara baada ya maombi, hata ya kufunga, hata ya muda mrefu, ukimaliza yale maombi unaweza ukaanza kusikia sauti ya upinzani ndani inakwambia haitawezekana, hata kama umeomba. Kwani ni wangapi walishawahi kuomba na hawajawahi kupokea? Tena hata hivyo umepoteza muda wako. Oh, mara hiki. Wengine watumishi hao wanafahamu, unaambiwa nenda kamuombee fulani, au mtu anakuja hapo anahitaji kuombewa, na wakati unataka kuomba unasikia hiyo accused voice ndani ikwambia, na asipopona utaonekana hauna upako, huna haja kuomba kwa ajili yake, mwache tu, na vitu kama hivyo ambavyo mara nyingi vimekuwa vikiua huduma, karama, vipawa, karisma pamoja na mawazo, hasa zile idea ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yetu. Nimesoma maandiko matatu. Nimesoma andiko la kwanza katika kitabu cha Luka. Nimesoma andiko la pili katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Nimesoma andiko la tatu katika kitabu cha Waibrania. Lakini katika kitabu cha Luka, Biblia inasema waliondoka Mafarisayo na Masadukayo wakamwendea Yesu. Wakaenda wakamwambia Yesu alipokuwa kwenye mkutano wa Injili ndani ya Jerusalem, na wakamwambia, tafadhali ondoka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Na ni kweli Herode aliwatuma waende wakamwambia Yesu kwamba kwa usalama wa maisha yake aondoke Jerusalem aende mahali pengine, aondoke kwenye dream center yake. In your mind you have a dream center. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Una dream center, una mahali ambako Mungu amekuweka na mahali ambako Mungu ameweka maono yako. Na Herode akamwambia, tafadhali ondoka mahali ambako umekusudiwa kuwa. Hiyo ndio tafsiri yake. Ondoka Jerusalem. Ondoka Jerusalem na uende mahali pengine. Na mimi nataka nikwambie, watu walio wengi karibu 90% wameondoka kwenye Jerusalemu yao na wako mahali pengine kwa sababu ya sauti ya Herode. Na Yesu alijua dream center yake, mawazo ya Mungu juu yake ni kukaa Jerusalem, ni kukamatwa Jerusalem, ni kuuawa Jerusalem. Ataikomboa dunia na dhambi yake, atawakomboa wanadamu kutoka Jerusalem, sio Kapernaumu, sio Nazareti, sio nje ya Jerusalem, sio Jordan, sio Saudi Arabia, sio Iraq, ni Israeli, Jerusalem. Na Herode anamwambia ondoka uende mahali pengine. Ni kama ambavyo mara nyingi kila mara maono ambayo Mungu anayaweka ndani yako ni dream center kwenye maisha yako na ni Jerusalem yako. Na mara zote shetani anakuja ndani ya moyo wako na masauti yaliyoungamanishwa, kama nilivyosema, yaliyounganishwa kwenye bloodline, yaliyounganishwa kwenye familia ya Kiafrika, ya laana, ya matamko mabaya, ya maadui zako, ya wale wanaokunuia mabaya, waliokuapiza, masauti mabaya yanayosema full kwenye maisha yako. Ondoka hapo, nenda mahali pengine. Yesu akasikiliza hiyo sauti, akajua hii ni sauti ya Herode. Lakini sio sauti ya Herode peke yake. Herode alikuwa mfalme wakati huo Jerusalem, ni kama president wakati huo. Na Herode aliwatawala Wayahudi na ni mfalme wao. Na Yesu alijua huyo ni mfalme Herode, mfalme Herode, king. Na sauti ya mbweha na sauti hii ambayo ni bad voice and accused voice imetoka kwa Herode. Yesu hakuangalia ni mahali gani ambako sauti hii imetoka. Lakini Yesu akawajibu wale Mafarisayo, akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha. Wao wanamuona kama mfalme, Yesu anamuona kama mbweha. Akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, nina siku tatu hapa. Nina siku ya kwanza na ya pili natoa pepo na kuponya wagonjwa, lakini siku ya tatu nitakamilika. Nina siku ya tatu ninayoiamini kwenye maisha yangu. My God, my Lord. Ya kwamba ninajua natoka from past to peace na ninakwenda kubecome a better me. So you can't stop me. Hakuna namna ambavyo unaweza ukanizuia. Nina mbio zangu ninazopiga, nimetumwa na Mungu. Nitakaa Jerusalem, nitafia Jerusalem, nitatimiza agano la ukombozi Jerusalem, nitafufuka Jerusalem, injili itahubiriwa kutoka Jerusalem, Ukristo na kanisa litaanzia Jerusalem. Siwezi kwenda mahali pengine, no matter wewe ni mfalme, lakini kwa hili wewe mbweha tu. Hebu punga mkono wako pamoja nao. Katika Biblia nzima, mahali ambapo Yesu amewahi kujibu kikatili hapa, lakini na mimi kama mtheolojia napenda namna ambavyo alijibu. Hii ni confidence ya maono ambayo yako ndani ya mtu. Kama una maono, no matter awe ni bosi, awe ana mamlaka, akiwa mbweha ni mbweha tu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na watu wengi hapa wamekanyagwa chini ya viatu vya wenye mamlaka juu yao, wakizuiliwa na sauti ya mbweha ya wenye mamlaka. Lakini Yesu akasema, nendeni mkamwambie yule mbweha, nina siku ya tatu. I'm going to become a better me. Ninatoka kutoka zamani kwenda kwenye heshima yangu. Nitakuwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Nitainuliwa sana na kupaa kwenda mbinguni kupitia Jerusalem. Siwezi kwenda nje ya Jerusalem. Mabibi na mabwana, ni watu wangapi ambao wamekuwa na maono na wamefukuzwa kwenye Jerusalem yao kwa sababu ya maneno ya umbea, kwa sababu ya maneno ya kuzushiwa, kwa sababu ya wenye mamlaka wanaokuambia don't say anything, just keep quiet. Na mimi nilishawaambia usikubali, don't allow anybody, anything, any person to silence your personality. Hallelujah, hallelujah tena. Hebu inua mkono wako alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Mabibi na mabwana, ukishaondolewa kwenye dream center yako, kwenye Jerusalem yako, umeondoka kwenye lengo la Mungu. Ni masauti mangapi ambayo mpaka sasa ungeshakuwa umeshawezekana na ungewezekana ungeshakuwa umeshakamilika siku ya tatu yako. Lakini siku ya tatu yako haitokei Kapernaumu. Siku ya tatu yako haitokei nje ya Jerusalem. Na mimi ninayo heshima moyoni mwangu, hata kabla sijahubiri, kama nimepewa mamlaka ya kuwarudisha watu kundini, leo ninawatangazia waziwazi, mliokuwa mmetoka Jerusalemu yenu, acha mrudi jioni ya leo. Oh, narudi, narudi. Inua mkono wako, pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa uni Bwana narudi. Biblia inasema with no doubt, na bila mashaka Yesu akajua hii sio mamlaka ya kifalme. Huyu ni mbweha mkubwa wa mbweha wote hapa Jerusalem. Ili ndio mbweha babu lao, na limekoroma kwa sauti ya benzi.
Lakini nendeni mkamwambie yule mbweha, leo na kesho niko hapa Jerusalem, nina siku ya tatu. Lakini nabii yoyote hapasi kuangamia nje ya Jerusalem. Ole ni wa Jerusalem uwapigae manabii kwa mawe na kuwaua wale waliotumwa kwako. Hakika hautaniona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Sasa mimi nataka kuzungumza hapa ni ile highest resistance iliyoko ndani ya mtu na yale ma accused voices, masauti mabaya, masauti ya kukatisha tamaa ambayo mara nyingi yamekuwa yakiwavunja watu moyo na kuwaondoa kwenye kusudi ambalo Mungu amewawekea. Katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora nimesoma, nasema tukamatieni wale mbweha wadogo wadogo, tukamatieni wale mbweha wadogo wadogo, kwa sababu hawa mbweha wadogo wadogo waharibu mizabibu yetu na mizabibu yetu inachipua. Haleluya! Tukamatieni mbweha wadogo wadogo. Na hapa kama ningekuwa nafundisha ningesema bila shaka kuna mbweha wakubwa akina Herode, alafu kuna mbweha wadogo wadogo. Na wale wadogo wadogo ni yale mawazo ambayo ni negative thoughts, ni negative mindset ambazo zinakuja moja kwa moja kushambulia zile positive ideas zinazoinuka ndani ya mtu. Na anasema tukamatieni hao mbweha wadogo wadogo. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hebu punga tena, halafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Anasema tukamatieni wale mbweha wadogo wadogo. Na hawa mbweha wadogo wadogo wanashambulia mizabibu yetu na mizabibu yetu inachipuka. Kile nataka kuzungumza hapa juu ya mizabibu ni idea, new idea, idea yoyote ulionayo, mawazo ya kihuduma, mawazo ya kiroho, mawazo ya kimaendeleo ya mtu binafsi, mawazo ya kibiashara, mawazo ya miradi, mawazo ulionayo ni mizabibu inayochipuka. Na wakati huo mizabibu inapochipuka ndani ya mindset yako, ndani ya maisha yako, una nafasi ya mizabibu inayochipuka, mawazo ambayo unapata ndani. Lakini ukae ukijua hapo hapo pana mbweha wa kukata hiyo mizabibu inayochipuka. Sasa Biblia inasema tukamatieni hao mbweha wadogo wadogo walao mizabibu yetu, kwa sababu mizabibu yetu inachipuka. Acha niende taratibu, na ukipenda kuamini pamoja nami, kama hautajihurumia, ukiamua kufanya tathmini binafsi bila kujihurumia, tunasema personal critical evaluations. Ni mara ngapi ambako umekuwa na idea na inayeyuka ndani yako tu, unashambuliwa, haitawezekana, usisubutu kufanya hivyo, usianze hicho kitu, haitawezekana, hii ramani achana nayo, hiki na hiki hapana, hiki na hiki hapana. Na waambieni hivi leo, kama ungekuwa unawakamata mbweha wadogo wadogo ndani ya moyo wako, wewe ni mtu mwingine sana leo. Lakini kwa sababu mbweha wadogo wadogo wanapokuja ndani ya moyo wako, wanakuta mizabibu midogo inayochipuka na wanangofoa. Wale wakulima mnajua, muhindi ukiwa unaota, au mmea aina ya mkunde unaota, au mti wowote unaoota, inapochipuka na akatokea mtu au mnyama akavunja kile kichwa, ameondoa na kudestroy hatima ya huo mmea. Hauwezi tena kuwa mmea. Hata ukiota utakuwa kama aina ya bumbuazi au mazezeta ya aina ya mimea inayokuwa huko kwenye mapori na mashamba. Kwa hiyo hali kadhalika tuna idea lakini ni mazezeta. Hivi umeshaenda shambani ukakuta mdudu aliyeingia kwenye mmea kama wa mahindi akaingia kule katikati, alafu hilo lihindi linakuwa lihindi kweli, linaota pale, unaweza ukaliweka na mbolea au unaweza likawa limeota mahali pazuri, lakini ni zuzu, linakaa tu, haliwezi kuzaa, hauwezi kupata mahindi ukavuna, lakini litakaa shambani hapo hapo na mahindi mengine yatakuwa hapo hapo. Kwa nini? Ndani yake kulishambuliwa.
Na hapa nazungumza na watu wachache ambao wangekuwa kabisa ni ma executive director siku nyingi, lakini mizabibu yenu ilishambuliwa. Roho wa Mungu akamate hao mbweha wadogo wadogo walioshambulia mizabibu ya watu hapa. Ungeinua mkono wako na kumpigia tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Katika andiko lililosoma la Waebrania, Biblia inasema juu ya na Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya, kwa damu inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na hapa nazungumza juu ya damu inenayo mema. Kwa nini damu ya Yesu inene mema? Damu inene mema kwa sababu yapo mabaya mno yanayosema katika maisha ya mwanadamu. Wapo waanga waliokuja kuanga, wakazunguka duka lako, kufilisika na filisike mtu huyu, kurudi kijijini na wako uchi, hawatembei na dawa ya mbu. Wewe umelala kwenye chandarua chenye mbu, chenye kuzuia mbu. Halo, hebu punga mkono wako pamoja nami. Hawaogopi baridi ya Mbeya wala baridi ya Mafinga Iringa. Hawaogopi. Wanatumia usafiri wa haraka mno wa ungo na wakunyakuliwa kwenda kuangia ndoa, kuangia familia, kuangia miradi. Kwa hiyo kuna mabaya mengi yanayosema, mengi ya maapizo ambayo yanasema katika maisha ya watu. Lakini hayo mabaya mengi yanayosema, na kwa sababu yanayosema, mabaya yanayosema ni mengi kwa kiwango kikubwa, Biblia inasema damu ya Yesu Kristo ni dawa, kwa sababu ni damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo kila mabaya yanayosema, yawe ni mabaya yanayosema kwenye moyo wako, yawe ni mabaya yanayosema kwenye familia, yawe ni mabaya yanayosema kwenye ukoo, yale mabaya yanayosema katika maisha yako, ujue ya kwamba damu ya Yesu ipo kunena mema kinyume cha mabaya yote. Kama kuna wabaya wanaokunenea mabaya kazini, wanaokunenea mabaya kwenye ofisi yako, kama kuna mabaya yaliyoapiziwa ya kufuate, wajue ya kwamba unapojifunika kwa damu ya Yesu, hayo mabaya yanapokuja yanakutana na damu iliyokufunika, na hiyo damu inanena mema. Wakisema ulaaniwe, wanakuta damu inasema na abarikiwe. Makofi hayo hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Oh, ukiukuta wanaosema kama kuna wazo linalosema ndani yako hautaweza jambo hili, damu ya Yesu inasema unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa idea yangu hapa ya kitheolojia jioni ya leo, how to become a better you, namna gani unaweza ukawa bora wewe zaidi, namna ya kuwa wewe au safari yako ya kutoka from past to peace, from your past to peace. Do not listen the bad or accused voices in your life. Usisikilize sauti za mbweha. Mabibi na mabwana, pengine nitafafanua kidogo hata kabla sijahubiri jioni ya leo. Nasikia nifafanue kidogo hili andiko ambalo tumelisoma la Luka. Nataka kufanya exegesis hapa kidogo. Luka anaandika akasema, ndipo Yesu akawaambia. Ili nataka nilirudie vizuri ulielewe sawa sawa. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine. Toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha. Nendeni mkamwambie yule mbweha. Hasa hilo neno, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, lakini siku ya tatu nakamilika. Sasa nimefundisha mara kadhaa mahali pengi somo hili, lakini nataka nifundishe leo kwa upekee na kwa usahihi zaidi.
Ya kwamba ukisoma hii Biblia ya Kiswahili peke yake ni nzuri, ndiyo inaeleweka, lakini mimi nikisoma kwa lugha nyingine za Kiafrika kwenye mother tongue, lugha ya mama, mimi nafikiri kwangu inaleta hoja ya kimsingi, na hasa nikisoma pia kwa lugha ya Kiingereza inaleta hoja zaidi. Yaani nasikia ladha nikisoma hicho kitabu cha Luka mlango wa 13, Luka mlango wa 13 mstari wa 31 na wa 32. Sasa kwa lugha ya nyumbani kwetu ninyi hamwezi kuipata kwenye kompyuta hii, hakuna mahali popote mnaweza mkaipata. Kwa lugha ya nyumbani kwetu Kichaga cha Marangu. Na sisi tuna Biblia jamani, Wachaga tumeokoka, tunakwenda mbinguni, haleluya. Alafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Ya tumeokoka tunakwenda mbinguni. Hii ni Biblia ya Kichaga, usije ukafikiri Wachaga wanamiliki baa tu peke yake, tunamiliki na Biblia. Haleluya. Sasa hii ni Biblia ya Kichaga na nasoma kitabu cha Luka mlango wa 13 mstari wa 31 na 32. Kitabu cha Luka mlango wa 13 mstari wa 31 na 32. Nasoma kwa lugha ya Kichaga cha Marangu. Unisikilize vizuri, lakini ni moja ya exegesis. Keri kila kila mafarisayo waata wakaenda koche wakambia, ukeha uyende handu henji chakipa Herode nakundi kuwaga. Yesu kawadhuo kawawia, yendenyi mdewia ipara lila, yendenyi mdewia ipara lila, ambuya inunangama njiwuta walufi wawicho na ilunda na ikila wadhuwe mfirio kalalu njimarisa ilunda lako. Amen. Hayo makofi hayatoshi, wenye lugha yao wameelewa, alafu angempigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Yendenyi mdewia ipara lila. Yaani ukizungumzia ipara kwa lugha ya Kimchaga cha Marangu ndio inaeleweka. Ukizungumza mbweha, mbweha haileti maana sana. Lakini ipara, kupara ni mfumo wa sauti ambao unatoka bila utaratibu. Ndio maana ipara. Kwa hiyo aliposema endenyi mdewia ipara lila, ni kama ungesema nendeni mkamwambie huyo anayetoa mvumo wa sauti usiokuwa na maana ya kwamba nina siku mbili lakini nakwenda kubecome a better me. Ay. Ungempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Na sasa katika maisha kawaida kuna mapara mengi tu. Yapo mapara mengi ambayo anasema kwenye maisha ya watu na yamezuia watu kwa sababu ya sauti za mbweha wakubwa na wale wadogo inapochipuka ndani ya watu. Lakini na quotation ya waziri mkuu mmoja wa Uingereza anaitwa Sir Winston Churchill. Yeye amewahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza kwa miaka ya zamani. Na waziri mkuu huyu wa Uingereza amenukuu, mimi nashangaa sana, najaribu kukusanya tu some philosophy and idea kabla sijahubiri hapa. Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Sir Winston Churchill aliwahi kusema, huwezi kufika mwisho wa safari yako kama utakuwa unasimama kila mahali kutupia jiwe kila mbwa anayekubwekea. Do you get a connection? Hivi una connection? Unapata connection fulani hapo? Ngoja nirudie haya quotation ya waziri mkuu. Anasema waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Sir Winston Churchill aliwahi kusema hivi, huwezi kufika mwisho wa safari yako kama utakuwa unasimamia na unasimama kila mahali kutupia jiwe kila mbwa anayekubwekea. Tafsiri yake ni hii, au kauli hii ina maana kwamba kama una picha kichwani, imagination, mental picture ya jambo ambalo unataka kufanya kwenye maisha yako, na una mental picture, una imagination Ya life yako, una picha kichwani ya kule unakokwenda au umekusudia kufika na kutimiza lengo fulani katika maisha, tambua kwamba unapokuwa njiani kutimiza lengo lako, lazima utakutana na watu ambao wengine watakuvunja moyo. Sasa wanatokana tu na aina ya mbweha. Wanaokuvunja moyo au ni aina ya mbweha, wanaweza wakawa wadogo wadogo au wakawa wakubwa. Watakao kusema vibaya pia ni aina ya mbweha. Watakao kukatisha tamaa ni aina ya mbweha. Watakao kuchukia kwa sababu ya bidii yako ni aina ya mbweha. Mara nyingi sana unaweza kushawishika kutaka kumjibu kila mtu anayekusema vibaya. Na kuna watu wanasema mwaka huu nimeamua kujilipua, anaingia kwangu ana balaa. Yaani una balaa mkosi, wewe ndio mwenye balaa zaidi. Unajua kuna watu ambao wanaamua kabisa mwaka huu si nyamazi, au mawifi nitawanunulia kitenge au kanga mbagala naitwa awamu ya pili, Mungu bariki. Peku peku za jirani hazinitoi ndani. Usiamue kupambana na mbweha. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe, kwa sababu hautapambana. Yes, hatuko hapa kwa mapambano. Tuko hapa kusilence mbweha zote kwa vitendo. Ah, haleluya. Na ili mbweha wajue kwamba umewatia adabu, usiondoke Yerusalemu yako. Baki pale pale Jerusalem. Hao ni mbweha tu. Mimi nawaona mbweha wengine wazee wanachechemea. Sasa wakati mwingine unaweza ukashawishika kutaka kuona kuchukia au kukatisha tamaa. Na hapo ndipo unapokuwa na sawa na mtu aliyesimama na kutupa mawe na kuhangaika na mbwa wanaobweka barabarani. Wanadamu wanaongea, watu wanasema. Wakati mwingine unashawishika katika kuona kila mtu anakukubali na kukuunga mkono kile ambacho hakiwezekani. Hata mimi ni mchungaji na hubiri hapa, lakini wapo watu ambao wakiniangalia hivi wanachefukwa. Hata wakisikia sauti yangu hivi wanachefukwa. Wewe unaamka saa 11 kuja hapa, kuna ambao hata hawataki kusikia. Na mimi najua hao kwangu ni mbweha tu, hawezi kunizuia chochote. Hebu punga mkono wako pamoja nami, haleluya. Ndio, najua wao wana maasira yao, lakini najua kuna wanaonielewa. Na nilishasema hata kama ukiwa kwenye hii benchi haunielewi, Marekani wananielewa, sijui Dubai wananielewa, sijui wapi huko dunia nzima wananielewa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sio kwamba unataka kupendwa, si kila mtu akupende, wapi na wapi. Haiwezi kutokea kila mtu akakupenda. Lakini kile ambacho naweza nikasema hapa na ambacho ninafikiri ya kwamba ni muhimu sana kwenye maisha yako ya kawaida. Anasema wakati mwingine unashawishika kuona kila mtu akuunge mkono. Asiyekuunga mkono ni aina ya mbweha, achana naye, songa mbele. Na mtu mmoja alisema siri kubwa ya kufeli katika maisha ni kujaribu kumpendeza kila mtu. Na unafikiri unaweza kumpendeza kila mtu akukubali, kila mtu akupende, kila mtu akuone ni wa maana, kila mtu akukubalie. Hilo usije ukafikiri, halitakalitokee kwenye maisha yako. Waache wengine, tena wale wanaokuchukia ndio raha, maana adui yako atakuvusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio ipo chuki ya wakuchukia, iko huko upendo wa wakupendao ambao hautakusaidia, lakini kuna chuki ya wakuchukiao ambayo itakusaidia na adui yako atakuvusha. Ungempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Basi tambua ya kwamba hauwezi kumpendeza kila mtu, hata ufanye jambo zuri kiasi gani. Hata ukichezea maji, ukiwa unaogelea unachezea maji kwenye bwawa, utaambiwa unatimua vumbi kabisa. Watu wasema wewe unatimua vumbi. Wewe unaona unachezea maji kwenye bwawa, huko kwenye swimming pool, aliyeko jirani anambia wewe acha hilo vumbi unatimua. Mambo haya. Ha, mapara tupu, ni mapara tu. Haleluya. Lakini juu ya mbweha wadogo wadogo, nina philosophical idea, a very philosophical idea. Na hii kwa bahati nzuri sana nimesoma katika masomo yangu ya theology, nimesoma Islam, nimesoma Quran, nimesoma masomo ya Kiislamu. Kwa hiyo na mimi pia naifahamu Quran na ujua Uislamu kwa sehemu fulani, kwa sababu nimesoma na nimefaulu katika hilo somo. Sasa kwenye Uislamu kuna nguzo kadhaa Na nguzo mojawapo ni ya hija. Na ili uwe Muislamu uliyekamilika, angalau uende hija kule Madina, Maka. Na kule kwenye hija kuna siku nyingi tu za kukaa pale, siku kadhaa na mavazi kadhaa na mambo ya kiibada na ibada takatifu kwa mujibu wa imani hiyo. Lakini ukiwa kule hija, kuna siku ambayo mtakwenda mahali ambako mtakwenda kumpiga shetani mawe. I like that philosophical idea. Ni philosophical idea nzuri sana kwangu. Na tulipokuwa tunaulizana maswali na maprofesa wa Islam, lakini pia na mashehe, na mimi natoka kwenye familia ya Kiislamu pia, natoka kwenye familia ya Kiislamu kabisa. Kwa hiyo nikawa nauliza pia, na kwenye familia yetu pia kuna mashehe, na wauliza, hivi Maka pale mnapokwenda kumpiga shetani mawe mnamaanisha nini? Sema lazima uwezi kutoka hija bila kuhakikisha umemtwanga shetani mawe ya kueleweka. Sasa mnafanya nini? Wanaambia ina maana kubwa sana. Philosophical idea na theological idea walionayo pale ni kwamba wanaamini Ibrahim siku alipoambiwa aende akamtoe Isaka mwanawe, alipita kwenye hiyo njia akiwa anaenda kumchinja mtoto wake, na shetani akamjia nyuma akawa anamwambia Ibrahim, Ibrahim, usiende kumchinja mtoto wako, mwangalie alivyo mzuri, kijana mtanashati namna hii. Ibrahim akawa anaokota kajiwe anamrushia mbweha mdogo mdogo. Halo? Akienda mahali akianambia, hivi Ibrahimu huna moyo wa huruma, huyu mtoto ni wa kuchinja. Ibrahimu anachukua jiwe anamtupia shetani, anaondoka, anaendelea na safari, anakwenda kwenye dream center yake. Hapo mimi na wao tunaelewana. Haleluya. Mimi na wao hapo tunaelewana. Kwa hiyo akasema alichokuwa Ibrahimu anampiga shetani mawe ni kwa sababu alikuwa anapingana na ile idea ya kumwambia ondoka Jerusalemu yako uende mahali pengine. Na yale ni mbweha wadogo wadogo, anasema tukamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoshambulia mentality yetu, wanaoshambulia picha tulio nayo. Na Ibrahimu alikuwa ana imagination ya mtoto na baraka za Mungu kwenye maisha yake. Na Ibilisi akawa anamwendea, anamwambia usiende kumchinja mtoto, rudi Ibrahimu, angalia mtoto wako, kwani huyo Mungu ni muuaji, anawezaje kukupa mtoto mmoja baadaye aje kumtaka mchinje? Ibrahimu anachukua jiwe anamtwanga shetani, anaenda mbele anamtwanga Ibilisi, mpaka akafika kwenye mlima, mpaka akamtoa mtoto wake sadaka, na hapo hapo ndipo Mungu akambariki. Kwa hiyo ukienda hija lazima umpige shetani mawe. Na mimi nataka shetani aliyeko kwenye akili yako uanze kumpiga mawe jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu inua mkono wako mpigie Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Najua nimekuchanganya kama chips mayai, lakini utakuwa a better you. Utabecome a better you. Haleluya. From your past to peace. Nimesema tena ya kwamba kuna accusers voices ambazo zinasema na moyo wako. Kuna bad news zinazoinuka, hautaweza juu ya jambo hili. Haitawezekana kwenye maisha unayoishi. Haitawezekana kwenye hiyo programu unayowaza. Haitawezekana kuwa mhubiri mkubwa. Haitawezekana kuimba. Familia yenu ukumbuke ya kwamba kuna laana, haiwezi kutokea kwenye maisha yako. Ondoka kwenye hayo mawazo, nenda kwenye mahali pengine. Usifanye hiki, achana na hii habari, fanya habari hii hapa. Wanaokuzingira, waliokusema, waliokushushia heshima yako kwenye jamii ni wengi, lakini hao kwangu ni mbweha tu. Mabibi na mabwana, kwa dakika hizi chache, acha nihubiri mbele za Bwana jioni ya leo ya kwamba zipo kelele nyingi katika maisha yako na mara nyingi zimekukatisha tamaa, lakini kwa neno la Bwana jioni ya leo, kama kuna mtu ambaye ana safari anayotoka kwa mahali fulani kwenda mahali pengine, kama una maono yako, ni wakati wa Bwana umefika, wala usisikilize sauti za mbweha. Wako wapi washindi hapa wanaosema sintasikiliza sauti za mbweha? Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe, haleluya. Kila kinachosema mabaya ndani ya maisha yako, Yaani haijalishi yale mambo ambayo umeshayapangaga na hukuweza kufanya kwa sababu ya yale ambayo yanasema mabaya. Haijalishi wenye mamlaka, haijalishi ni mume au ni mke au ni mtoto ambaye mara nyingi amehusika kukuvunja moyo na kukatisha tamaa. Jioni ya leo, kila mbweha, wale mbweha wakubwa au wale wadogo, lazima wanyamaze kwa jina la Yesu. Nasi tunawakamata kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili kwa damu ya Yesu. Hebu inua mkono wako pamoja nami, halafu imsaidie kuwapungia, kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie nendeni mkamwambie yule mbweha. Hebu tena watikise watu wawili watatu. Waambie nendeni mkamwambie yule mbweha. Mai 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 mai. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa neno la Bwana. Kila mtu ambaye alikuwa na mawazo na yameshambuliwa moyoni mwake na amerudi nyuma, hao mbweha ambao walikuwa wameshikilia maisha yako, haiwe ni kazini, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, wawe ni mbweha wadogo au mbweha wakubwa, leo your past is over in the name of Jesus. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema zamani zangu? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie from peace, oh, from past to peace, from past to peace, from past to peace. Hayo makofi hayatoshi. Haya ya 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 ya. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu ya Bwana, ninawatangazia wote mlioko hapa na wale wanaosikia, mawazo yoyote ambaye alikuwa amevunjwa na mbweha, acha yakaote kwa upya tena. Tunawakamata mbweha wa nafsi yako, mbweha kwenye akili, mbweha kwenye mindset yako, acha ukawe mtu mpya. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Haya ya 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 ya. Piga makofi Yesu asikie. Woo! Ukituona tunahubiri leo ni kwa sababu tumenyamazisha mbweha. Ukituona tunaimba tumenyamazisha mbweha. Ukituona tunaomba tumenyamazisha mbweha. Ukituona tunakubalika tumenyamazisha mbweha. Ukituona tumependeza tumenyamazisha mbweha. Ukiliona kanisa lipo, ukiona kuna wachungaji, ukiona kuna mapadri, ukiona kuna mapepo yanatoka, ukiona kuna watu wanapona kwa jina la Yesu, mbweha mkuu baba lao mwenye ndevu Herode alinyamazishwa. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Mabibi na mabwana, nasema siku yako ya tatu ipo. Wako wapi washindi wanaosema siku yangu ya tatu ipo? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie siku yangu ya tatu ipo. Leo naonekana napinda, leo naonekana sina maana, leo naonekana mwembamba kama chelewa ya kufagia manispaa ya Ilala, potelea mbali, lakini siku yangu ya tatu ipo. Wako wapi washindi wanaosema siku yangu ya tatu ipo? Wako wapi hapa wanaosema siku yangu ya tatu ipo? Leo ninataabika, kesho nina fedheha, kesho kutwa nina heshima. Na siku ya tatu, nasema siku ya tatu, piga high five kwa watu wanne watano, waambie siku ya tatu, mchungaji, siku ya tatu ipo, siku ya tatu, injinia, ipo siku ya tatu, ipo siku ya tatu. Haleluya! Na mimi nasema na iwe siku ya tatu kwenye maisha yako, na iwe tena siku ya tatu kwa damu ya Yesu, na iwe tena siku ya tatu kwa damu ya Yesu. Alafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Woo! Ninasimama kwenye madhabahu hii, mbweha wa ukoo, mbweha wa familia, mbweha wa ndoa, mbweha wa nyumbani, mbweha wa kijiji ulikotoka, mbweha wa kijiji, mbweha wa kata, mbweha sijui wa wilaya, mbweha wa mkoa, mbweha wa Tanzania, mbweha wa Afrika, na wanyamaze kwa jina la Yesu. Nendeni mkamwambie yule mbweha, nendeni mkamwambie yule mbweha, endeni mdewi ipara lila. Haleluya! Woo! Kama kuna watu waliokuwa wanakusema, Ende nyunde vya ipara lila. Nenda kalione kama ipara tu. Amevaa suti bado ni ipara tu. Anaitwa mheshimiwa bado ni ipara tu. Anayekunyamazisha, anayekutuliza, haijalishi kwenye valu, anayeheshimika kwenye jamii, anayeua maono yako ni ipara lila. Ni mbweha tu. Wako wapi washindi hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie ni mbweha tu, ni mbweha tu. Ayayayayayayayaya. Ni mbweha tu. Wanaokuambia huwezi ni mbweha tu. Wanaosema umefulia ni mbweha tu. Wanaosema hujasoma ni mbweha tu. Wanaosema hauna mtaji ni mbweha tu. Ndani yako unayo siku ya tatu. Haleluya! Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Haleluya! Na mimi ninasimama mbele za Bwana. Nafsi yako inayokukatisha tamaa, majirani wanaokukatisha tamaa, marafiki wanaokukatisha tamaa, watu wanaokuzingira wanaokukatisha tamaa, hao wote ni sijui kama unanielewa sawa sawa. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie ni mbweha tu, waambie tena ni mbweha tu. Kinachokurudisha nyuma ni mbweha tu, kinachokuogopesha ni mbweha tu. Waambie wanaokuzingira hao ni mbweha tu. Haijalishi wamevaa suti kama mchungaji Kimaro au la, haijalishi ni wembamba au ni warefu, haijalishi ni wa hapa au wa nje, iwe ni siasa za dunia na mataifa mbalimbali, bado ni mbweha, bado ni mbweha tu. Inua mkono wako, piga makofi, Yesu asikie. Haleluya! Roho ya balaa ya ukoo bado ni, sema ni mbweha tu, usiseme mbweha peke yake, sema ni mbweha tu. Yaani haiwezekani wakabakia kama walivyo, hao ni mbweha. Wambea wote kwenye maisha yako hao ni, haleluya! Piga makofi, Yesu asikie. Haleluya! Roho ya shetani inayosema na moyo wako kwamba hautaweza, hiyo nayo ni. Wanaokutapeli hao nao ni. Waliokudharau akakunyanyasa hao nao ni. Wanaokuambia hautaweza, hautaenda popote, hayo nayo ni. Wenye mamlaka waliokuzuia hao nao ni. Wanaokuondoa kwenye Jerusalemu yako hao nao ni. Wanaokutoa kwenye mpango wa moyo wako huo nao ni. Mapepo na mizimu ya familia yanayokushambulia, yanayosema na wewe usiku na mchana kwamba kwenye familia hii hajawahi kutokea mtu akafikia level hiyo unayofikiri, hao nao ni. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Piga makofi ya shangwe. Oh! Piga Yesu asikie. Haleluya! Na mimi ninakutuma leo, kila mbweha aliyesema kwenye maisha yako, nendeni mkamwambie yule mbweha, nenda kamwambie yule mbweha, ipo siku ya tatu, ipo siku ya tatu, ipo siku ya tatu, ipo siku ya tatu, ipo siku ya tatu. Wako wapi washindi wanaopokea siku ya tatu? Pokea! Nasema tena pokea! Nasema tena pokea! Piga makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Oh, hebu toa unabii kwa watu wanne watano, waambie kwangu nina siku ya tatu, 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 nina siku ya tatu. Kama kuna watu waliokuambia hauna maana, hao ni mbweha tu. Biblia inasema wakamwambia, ondoka Jerusalem, nenda mahali pengine. Hey, nikisimama kwenye madhabahu hii na warudisha kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, Wote mlioko hapa, mliotoka kwenye laini ya Jehova, na warudisha kundini kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tangu sasa mbaki kwenye Jerusalemu yenu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi yanayoeleweka. Haleluya! Hebu uje hapa Pastor Kurwa. Pastor Kurwa alisoma master's degree miaka 5. Shetani anamwambia hautakaa ugraduate, hautakaa uweze kulipa ada, haitawezekana. Miaka 5 amesikiliza sauti ya mbweha, akasimama kwenye madhabahu hii. Napotangaza hapa Ijumaa hii chuo kikuu cha Sauti pale Mwanza, na jina lake limeshatoka, ana graduate master's degree yake, amerudi Jerusalem. Hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie rudi Jerusalemu yako, rudi Jerusalemu yako. Haijalishi maono yako, haijalishi mbweha ambao wanakutoa Jerusalemu yako, bado utabaki. Wako wapi wanaosema ninabaki Jerusalemu yangu? Piga Yesu makofi yanaeleweka na shangwe. Haleluya! Kwa hiyo Ijumaa hii sauti hii itasikika kwa mamlaka niliyopewa ya kutoa madigirii. Natangaza mbele ya hadhara hii, mchungaji huyu Kurwa, tangu sasa ninamtunuku digrii ya pili, masters degree. My God, my Lord. Ayayayayayaya. Alikuwa amefukuzwa na mbweha. Mbweha wanamkwara balaa, mbweha wanamkwara balaa. Asubuhi ya leo alifika ofisini kwangu akaniambia, mchungaji, nimekuja kukushukuru, mbweha wamenyamaza kimya. Na mimi ninasimama mbele za uso wako, mbele za Bwana Mungu wa majeshi, nasema mbweha na wakanyamaze kimya. Mbweha ambao ni adui zako wakanyamaze kimya. Balaa na umaskini vikanyamaze kimya. Kisirani na mkosi vikanyamaze kimya. Mateso na mahangaiko vikanyamaze kimya. Wako wapi wanaosema nabaki Jerusalemu, nabaki Jerusalemu yangu? Haya ya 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 ya. Wako wapi washindi hapa wanaosema nabaki? Hebu inua mkono wako, piga makofi, Yesu asikie. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, piga Yesu asikie. Haleluya. Ninataka niwaone watu wachache hapa wanaosema nabaki Jerusalemu yangu. Haijalishi wambea walionizunguka, haijalishi walionisema mabaya, nabaki Jerusalemu, nabaki Jerusalemu, nabaki Jerusalemu. Wako wapi washindi hapa? Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie nabaki Jerusalemu, nabaki Jerusalemu, nabaki Jerusalemu, nabaki Jerusalemu, nabaki Jerusalemu, nabaki Jerusalemu, nabaki Jerusalem. Kwenye mawazo yale yale, kwenye neema ile ile, pigie Jehova makofi ya shangwe, piga Yesu asikie. Haleluya! Woo! Hata kama kuna jambo lilikujeruhi leo, na kurudisha Jerusalemu yako. Hata kama kuna mambo yalikuvunja moyo leo, na kurudisha Jerusalemu yako. Heshima yako ni pale pale Jerusalem. Utukufu wako ni pale pale Jerusalem. Ulikuwa una ramani ya nyumba, mara Obama ameondoka Ikulu, amekuja Trump, umeenda kuchanachana ramani, we ukaitafute kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Pigie Jehova makofi ya shangwe. Nasema maono yako bado yapo, maisha yako bado yapo, biashara yako bado ipo, njia zako bado. Wako wapi washindi hapa? Piga kelele, sema haleluya. Endenyi mdewi ya ipara lila, endenyi mdewi ya ipara lila. Haleluya, haleluya. Yes.
Paralila nalikaji nalikaji nalikaso jakwalu nalikaro yakai, lakini injili ya Kristo na maisha yako yako pale pale. Hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova vigelegele. Haleluya! Hey, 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 hey. Hebu nisaidie, watikise watu wanne watano, waambie nendeni mkamwambie yule mbweha bado niko Jerusalem. Wale waliofikiri wamekufukuza kazi, wamekukatisha tamaa, wamekumaliza, endeni mdawia ipara lila, nenda mkamwambie yule mbweha bado niko Jerusalem, bado nitakaa Jerusalem, bado nitafia Jerusalem, bado nitafufukia Jerusalem. Nina siku ya tatu. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Wako watu wangapi hapa ambao wanasema nabaki Jerusalem yangu? Na mimi natangaza mentality be fit. Mentality yako iwe fresh. Economic uwe fresh. Financially uwe fresh. Spiritually uwe fresh. Wewe sio mtu wa kumangamanga. Kama walishakuvalisha roho ya kishoia na iondoa kichwani kwako kama kibarakashea. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi wanaonielewa sawa sawa? Wangepiga makofi ya shangwe. Nachomoa kila roho ya mahangaiko iliyovalishwa kichwani kwako na ingoa kama wigi. Haitabaki hapo kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu. Wanawake wote nangofoa kama kofia ya wigi. Huo wazimu hautabaki, roho ya bumbuazi haitabaki ndani yako, hiyo aibu haitabaki ndani yako. Ninakuvua kama wigi, na wanaume nawavua kama kapero, kama kofia ya kibarakashia baada ya swala ya Ijumaa. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Halafu washindi wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Yaani yawe ni maneno umesemewa kiasi kwamba anakaa hapo utosini kama kofia. Kama imamu anapomaliza swala ya Ijumaa akavua barakashia, na mimi navua kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kinabaki hapo kichwani. Wako wapi watu wanaosema navua maroho ya laana, maroho ya mizimu, maroho ya balaa, maroho ya mikosi, maneno mabaya niliyosemewa, masauti mabaya, kila aina ya bad news ambazo nimetembea nazo, navua. Pokea neema ya Bwana. Damu ya Yesu ikakunene mema, damu ya Yesu ikanene mema. Inua mkono, piga makofi ya shangwe. Haleluya! Ninasimama kwenye madhabahu hii tangu leo kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Kila sauti zilizowahi kukusemea mabaya ukajeruhika nafsi au mwili au roho, ukakata tamaa juu ya maono uliokuwa nayo, na mbweha wowote, wawe wale wakubwa wa ngazi ya Herode mpaka wale wadogo wadogo, wanyamaze kimya kwa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Tangu leo wanaopokea hiyo neema na wapokee tena kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema tena, pokea tena, alafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya, haleluya. Tukamatieni wale mbweha. Biblia inasema tukamatieni wale mbweha, hasa wale wadogo wadogo wanaokaa kwenye mind, wale wa kisaikolojia, psychological phobia, psychological phobia of failure, hofu ya kufeli, shame, aibu inayotengenezwa kwenye jamii kwa ajili yako. Hao mbweha wadogo wadogo tunawakamata kwa jina la Yesu. Tunawakamata, tunawakamata kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye familia yenu. Mbweha wadogo wadogo wanaolaani miradi. Yaani unaanza kujenga, unasikia mtu karopokwa huko, huo mjumba alivyoujenga tutaona. Mbweha, uwe shangazi uwe mjomba, wewe mbweha tu, nyumba utaiona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya!
Huyo mchungaji Kimaro naye kajipitisha pitisha mara TV ziko wapi? Hizi hapa. Hizi hapa, naonekana mtu mzima mubashara. Oh, tehama tehama. Mnatapeliwa tehama tehama. Sijui screen kubwa, sijui ni nani na nini. Haya yatawezekana. Niko langu yangu macho unayo mawili. Jionee mwenyewe. Haya, haya hapa, na bado mengine yanakuja tena. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Namaliza kusema kama kwenye hii madhabahu any changes inayotokea kwenye madhabahu hii itokee kwako na kwa watoto wako na nyumbani kwako na familia yako na kila mahali unaenda. Wanaopokea waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Oh, mega church, mega church, Lutheran mega church iko wapi? Inakuja. Inakuja. Mbweha na wanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Ende nyimde wiya ipara lila inunangama indikilalau. Namaliza kazi yangu kwa jina la Yesu. Siku ya tatu namaliza kazi. Na uwe na siku ya tatu. Washindi wanaopokea na waseme kwa siku, piga kelele, sema siku ya tatu. Ninawatangazia ninyi wote mlioko hapa, upako wa Alfa wa kuanza mambo pokea, na upako wa Omega wa kutimiza mambo pokea. Pigie Jehova, haleluya. Watikise watu wawili watatu, waambie pokea upako wa Alfa na upako wa Omega, upako wa Alfa, upako wa Omega, upako wa kuanza mambo na upako wa kutimiza mambo, upako wa Alfa, upako wa Omega, upako wa kuanza mambo, upako wa kutimiza mambo. Hautaacha kitu chochote kwenye maisha yako, hata kama unafanya finishing ya milioni 300 ya nyumba yako, pokea neema ya upako wa Omega. Pokea tena upako wa Omega. Piga makofi ya shangwe. Hallelujah. Woo! My time is over. Muda wangu umeisha. Simama pale ulipo. Nataka kuombea watu wachache hapa. Kuna mambo ambayo unalimeja mbweha. Ameja mbweha. Biggest one. Very tough. Awe ni bosi wako, ana mamlaka kuliko wewe, ana mambo ambayo amekuzuilia several times. Please come forward. Lakini una vimbweha wadogo wadogo, wapuuzi hao, vimbweha vidogo vidogo. Kila maono yakitaka kuinuka ndani yako, ghafla mawazo yanapotea, unasikia uvivu wa kuanza mambo, unawaza sana, lakini there is no any implementation. Hakuna namna ambavyo unatimiza hayo maono, na mengi yake anakufa hata kabla hajaweka mizizi. Hao ni mbweha wadogo wadogo. Tuko hapa kukamata roho ya mbweha wadogo wadogo. Njoo hapa mbele kwa haraka, na wale wanaotusikia kwa radio au kwa njia ya YouTube, ni wakati wa maombi. Mbweha wakubwa na wale wadogo wadogo, every mapara they must stop in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hakuna mapara, hakuna mbweha wanaobaki pale pale. Jambo jipya lazima litokee kwenye maisha yako. My God. Na wale wengine wachache ambao wameondoka kwenye position zao several times, kila mara wamemove kutoka Jerusalem yao na wanasikia kabisa condemnation ndani. Walitoka mahali ambako walipaswa kuwa. Umeachana mpaka na mtu ulipaswa kuwa naye rafiki kwa ajili ya kukufungulia milango ya biashara. Ghafla tu umesimama, umeweka kisa, umeweka mipaka. Huyo ni mwanamke mwenzako, ni mwanaume mwenzako, umemnunia, umeweka kisasi, umeenda mbali na Jerusalem yako, umewakimbia wale angels ambao Mungu anawatuma duniani kuwasaidia na kuwatia moyo wengine kwenye safari ya maisha. Tafadhali nataka uinue mikono yako juu. I'm going to pray for you. Jesus. Funga macho yako.
Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante maana umesema nami jioni hii ya leo. Sauti ya mbweha, wale mbweha wadogo wadogo walioharibu mizabibu yangu inayochipuka, mawazo mapya yameharibiwa ndani yangu, nimeathiriwa kisaikolojia kwa sababu ya mbweha wadogo wadogo, na wanyamaze kimya kwa damu ya Yesu. Tunawakamata kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Roho ya mbweha wadogo wadogo, kila aina maroho ya kukatisha tamaa, maroho ya masengenyo, maroho ya kuvunja moyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninakamata kwenye ulimwengu wa roho chochote kinachoua maono yangu, hao mbweha wadogo wadogo, hao mbweha wadogo wadogo, na wakanyamaze kimya kwa damu ya Yesu, damu inenayo mema tangu leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hawatazinuka tena, hawatasimama tena. Mawazo mabaya, mawazo ya kuvunja moyo, mawazo ya kushindwa, hofu za kisaikolojia, roho za umasikini, roho la ufukara, jangwa la kila namna, achia maisha yangu leo kwa damu ya Yesu. Najivua leo roho ya kushindwa, roho ya unyonge, roho la uoga, mbweha, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Aibu yoyote, maneno yoyote ya aibu yaliyonivunja moyo, ninafuta hivi leo, najikung'uta nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana wa mabwana, ninasimama sawa sawa na neno lako, sitoki Yerusalemu yangu, nirudishe e Bwana, ninarudia pale nilipokuwa kwa damu ya Yesu. Ninakataa kutoka nje ya Yerusalemu yangu chochote kinachonisukuma, iwe ni laana, iwe ni huluka, iwe ni asili, iwe ni mamlaka au viti vya enzi au wivu wa mwanadamu. Ninasema na mbweha wakubwa hawatanitoa kwa damu ya Yesu. Mbweha wa kifalme na wenye mamlaka na wenye viti vya enzi hawataharibu maisha yangu. Ndoto zangu na maono yangu bado yako pale pale kwa damu ya Yesu. Na baki Yerusalemu kwa damu ya Yesu. Nami ninaita nafsi yangu leo itoke pale ilipotupwa nje ya Yerusalemu. E nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako kwa dakika chache. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Ng'ang'ana na Jehova jioni ya leo. Hebu omba mbele za Bwana. Ng'ang'ana, omba. Inua sauti yako tu, inua sauti yako tu, inua sauti yako, omba. Hebu sema mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nami niliye mchungaji na kuhani, e Bwana, ninawaombea watoto wako wote walioko hapa na wale wanaoisikia sauti hii dunia nzima, nami ninawafunika, e Mungu wa rehema, na waondoa katika mashaka ya mioyo yao, pale ambako mbweha wadogo wadogo waling'oa mizabibu yao inayochipuka, maono na idea zinazochipuka ndani yao. Baba, ninavunja hayo maroho ya laana, maagano ya kipepo na nguvu za giza, roho za mauti tunazivunja hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia maisha ya watu hawa, mbweha wakubwa, mbweha wadogo, maneno mabaya ya kutamkiwa kwamba hawataweza, kwamba hawafai, kwamba hawatainuka, kwamba hawana elimu, kwamba hawana mtaji, kwamba wamefulia. Baba, ninafuta yale maneno mabaya ya kwamba ni laana, ni kizazi cha laana, ni ukoo wa laana, ni wa masikini wasiofaa, waliosemewa wa Afrika ya kwamba hatuwezi.
Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, na nena damu ya Yesu juu ya watu hawa, damu yako ya thamani ya Bwana, damu ya Yesu. Ninawaombea vijana, nawaombea wamama, nawaombea watoto, nawaombea wazee, nawaombea watu wa marika yote, kila mtu kwa jina lake, wale waliochafuliwa kwenye jamii, wale walionenewa mabaya, wale waliosengenywa, wale waliovunjwa moyo, wale waliokatishwa tamaa, wale waliotukanwa, wale walionyanyaswa, wale waliogandamizwa, wale walionyimwa haki zao, wale waliosingiziwa makesi, wale waliorushwa haki yao. Baba, kila mbweha wakanyamaze kimya kwa damu ya Yesu. Mbweha wakubwa, mbweha wadogo wadogo, Baba, na wakanyamaze kimya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, warudishe Yerusalemu yao. Ninaomba warudishe Yerusalemu yao, warudishe Yerusalemu yao, warudishe kwenye dream center yao Bwana, wapeleke kwenye dream center yao, mahali ambako mioyo yao inapaswa kuwa, mahali ambapo maono yao yanapaswa kuwa, mahali ambapo wanapaswa kuwepo. Ndipo ninapowafunika kwa damu ya Yesu. Navunja roho ya laana, kisirani, balaa, mkosi, maagano ya kipepo, roho la jangwa na mateso, mapepo, magonjwa, mizimu ya kila namna. Achia watu hawa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, uwabariki watoto wako jioni ya leo, uonekane juu ya maisha ya kila mtu, kila mtu aliyeisikia sauti hii na wale waliosikia, e Bwana, sawa sawa na neno lako, ukatimize katika maisha yao. Damu ya Yesu ikanene mema kila changamoto ya kimawazo, mawazo ambayo yanainuka ndani ya nafsi zao, na adui analeta mawazo mabaya ya kufisha zile ndoto na maono na maono na imagination na picha ya maisha yao. Baba, ninairudisha ile picha, ile picha ya maisha nairudisha juu ya watoto wako. Walishapoteza mwelekeo kama wale mamajusi waliokuwa wamepoteza nyota ya mashariki. Baba, waache wakaone tena, na watoa nyumba ya Herode kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, na damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, uzikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanatoa jioni ya leo, zikawe sadaka za baraka, sadaka za amani na sadaka za kuepushwa na mabaya, sadaka za kuwamilikisha Yerusalemu ya Bwana. Uwabariki watoto wako tangu sasa na milele. Utukufu wote na heshima na enzi na nguvu zina wewe Bwana, hata ukamilifu wa dahari. Amen. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Mbweha wadogo wadogo waharibuo mizabibu na wale mbweha wakubwa wa kukuondoa Yerusalemu yako, tangu leo hautatoka kwenye nafasi yako, na mizabibu yako itazaa sana kwa damu ya Yesu Kristo. Mawazo uliokuwa nayo yakageuke kuwa kampuni na fursa kwenye maisha yako. Mungu Mwenyezi akakubariki, akatimize kila kitu, ukaone divine provision from heaven. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Basi naomba uende ukakae. Reposition yourself. Reposition yourself. Rudi kwenye nafasi yako. Kama kuna kitu kilikokuwa kimekutoa Yerusalemu yako, reposition yourself. Unapoondoka hapa, rudi mpaka washangae. Rudi. Kama walikunyanyasa wakati unaimba mpaka umeamua kuacha kwaya, nenda kaimbe vibaya mno mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Naomba uchukue sadaka na dhabihu yako. Narudi, narudi kutoka. Haijalishi walikuchimbia shimo kwenye sanda, imba pamoja nasi kwa unabii huu. Toa sadaka ambayo haukutarajia, inenee sadaka yako.
Reposition yourself. Na nenda kaishi the life without limit in the name of Jesus.
Jesus.
Kuna mama mmoja ameingia kwenye toilet za akina mama na amesahau ufunguo zake. Naomba ukitafuta ufunguo ukiona hauna uje hapa tafadhali. Kwenye toilet za akina mama, asante.
Nimetembelea mbali, sasa narudi. Nilipotea dhambini, sasa narudi. Nimetembelea, nimetembelea mbali, sasa narudi. Nilipotea dhambini, sasa narudi, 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 narudi kutoka mbali. Sasa, sasa unikaribishe Bwana, Bwana, narudi, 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 oh, narudi kutoka mbali. Sasa, sasa